Na ndugu mtazamaji, leo nakuletea vitu vitatu. Hapa kuna ufuta mweupe, ufuta mweupe na scientific name inajulikana kama Sesamum indicum. Lakini pia nina chia seed. Chia seed inajulikana kama Salvia hispanica. Lakini pia nina ubuyu, unga wa ubuyu. Huu mchanganyiko inakufaa na namna gani utumie, naenda kukuelekeza. Ufuta mweupe ukichanganya na chia seed alafu kaja ukachanganya na ubuyu. Kwenye ubuyu kuna siri kubwa, naenda kukuelekeza kwenye video utakayofuata. Huu mchanganyiko ina fibers, kambalishe, nyuzi nyuzi za kutosha, ina omega ya 3, yani omega 3 imo, lakini pia humu kuna magnesium ya kutosha, kuna calcium ya kutosha, itakusaidia sana, na pia ina iron, yani madini chuma. Faida yake namba moja ni pamoja na kuimarisha afya ya moyo. Afya ya moyo ina uwezo mkubwa sana wa kuondoa lehemu mbaya, yani low density lipoprotein LDL, na kuimarisha mafuta mazuri katika mwili wako, yani high density lipoprotein, yani HDL katika damu. Hivyo basi itakusaidia sana kuimarisha moyo maradufu huu mchanganyiko. Lakini faida yake namba mbili, huu mchanganyiko inaenda kusaidia mtu ambaye anakosa choo kikubwa, yani ile chronic constipation. Kama unakosa, hii ni lishe moja nzuri sana. Lakini pia inaimarisha nguvu katika mwili wako kwa sababu inayo mafuta, lakini pia ina protini ya kutosha. Kwa hivyo itakufanya uweze kuimarika zaidi na uwe na nguvu zaidi huu mchanganyiko. Na pia ni nzuri sana kwa kupunguza ama kushusha sukari katika damu. Ni chakula kizuri sana kwa mtu mwenye kisukari, yani diabetic. Na kama una shida ya mifupa, tengeneza huu mchanganyiko, itakusaidia sana kwa sababu ina calcium nyingi sana, ni rich calcium, yani madini chokaa kwa ajili ya mifupa. Na kingine inaimarisha sana homoni zako, sio mwanamke sio mwanaume. Yaani kimaana hapa kuna zinki, kuna omega 3 na kuna vitamini E ambao kikawaida inasaidia sana mfumo wa uzazi. Na kwa wewe ambaye una shida ya uzito, basi tumia huu mchanganyiko, itakusaidia sana kwa sababu hapa wanga ni kwa kiasi kidogo sana. Kwa hivyo inaenda kusaidia kupunguza uzito vizuri. Hiyo ni siri nyingine. Namna ya kutengeneza huu mchanganyiko: saga vitu hivyo vyote kwa pamoja, upate unga, changanya vizuri, tumia kijiko kidogo cha sukari kwenye maji ya moto ama uji mwepesi kutwa mara mbili. Aidha, unaweza ukatumia kijiko kikubwa cha chakula mpaka pale utakapopata matokeo mazuri. Asanteni sana.